Makosa yakawa kwako, yeye ndio kakosea, lakini ukajikuta unaomba msamaha. Sikusudii kuchelewesha. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na shekhe. Sikusudii kuchekesha. Alikuwa ameolewa na nani? Na shekhe. Huyu shekhe ni imamu wa msikiti. Mke wake wakilala usiku anamwambia mume wake usiku kila Jumanne, mume wangu naomba ruksa niende nikasali tahajjud sebuleni. Mume anasema alhamdulillah, Allah umenipa mke. Mke anakumbuka kusali usiku, alhamdulillah. Alafu anapoishi ni karibu na msikiti na wanafanya biashara ya kuuza maji, uwani na kisima cha maji. Mke akifika pale sebuleni anachukua kiti, vile viti vya zamani tunavijua, anakiinamisha hivi. Anachukua shuka anafunika vizuri au kanga vizuri. Ukienda vibaya unajua ni mtu amefanya nini. Alafu anafungua mlango wa barabarani. Huyo huyo ndiyo mwanamke, lakini sio wote. Anaenda huko, ikifika saa 10 usiku anakuja. Sasa mme wakati mke wake anasali, akitoka akiangalia nje anaona kuna mtu afanya nini? Anasema alhamdulillah, mke wangu anaomba dhiki zituondoke. Anarudi ndani kulala. Sasa ameenda anarudi. Wiki ya kwanza, mwezi, lakini mme akafika mahala akashtuka. Huyu mke wangu sijawahi kumkuta yuko kwenye itidali. Yeye nikienda namkuta amesujudu tu. Hivi ni ibada gani? Ah, bwana, leo kama sala kuharibika iharibike tu. Leo naenda kumtikisa. Mwanamke kaenda kama kawaida, alipofika pale akasukuma kiti kile, akasema subhana, kuangalia mlango au kufungwa, akasema yeah, babu jinga inama ufikiri wamemaliza. Na yeye akafunga mlango. Leo ataniambia alikuwa kama kawaida. Mwanamke kaja saa 10, huyo kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa kwa. Kaja kasukuma mlango umefungwa, akasema nimegundulika. Akazunguka uwani. Mme wangu ni aibu hapa, tuko karibu na msikiti, watu wakiniona hivi nilivyotoka, sikutoka na kanga. Mme wangu, tukae ndani tuzungumze, hata kama unitaki basi tuzungumze tu, asubuhi nionekane nimeondoka kwa magomvi mengine. Mme wangu ni stiri. Mme anasema mke wangu yuko sebuleni anasali tahajjud. Akamwambia mke sasa, anasema kuliko nipate hii aibu ambayo naona kesho inatokea na asubuhi inakaribia, ni bora nijiue ndani ya kisima. Mwanaume akasema jiue, lakini itoke hapa, inatoka wapi? Jiue. Akasema sawa. Yule mwanamke akachukua jiwe, kaenda mpaka pale kisimani, kadumbukiza mle. Baba aliposikia akasema, yanga mtoto wa watu,